Karibu kwenye mahojiano yangu na Ricardo Momo, mzee wa Kudere ndani kabisa, tupige naye story baada ya timu yetu moja kuingia kwenye hatua ya nusu finali na nyingine kumaliza mwendo.
Sema timu yako.
Timu yetu moja,
Mbona mnaogopa kujinasibu? Sema timu yako.
mimi timu yangu Manchester United.
Ah. Ayo mnaogopa kusema mimi Yanga. Sema mimi Yanga, mimi Simba. Mimi kwa siku nitasema mimi timu gani?
Leo waambie basi,
Mimi nitasema kuna siku moja tunasubiri nitasema. Mimi mambo kukaa hapa ati nijizuie harakati razi nazidi kwa nini nijizuie? Mimi namwaga maji tu mimi timu yangu timu fulani.
unavaa jezi
Kwa sababu gani? Hauwezi kuwa mchambuzi kama upendi mpira. Na huwezi kuto kupenda mpira bila kuwa na timu ya kuishabikia. Duniani hakuna mtu kama huyo. Wote wanatuona hapa tuna timu zetu. Mfano kama watu Ulaya wanaogopaga kabisa kusemaga mimi timu gani zamani. Mimi kamwaga maji kama mimi Liverpool. Kwa sababu nakuta mtu akichambua mpira Ulaya anaona kabisa ana base kabisa sehemu fulani. Wana timu fulani lakini anateseka. Yaani uteseke ni kama mimi ni Liverpool. Sababu raha za Liverpool zilikuwa zimezidi. Yaani mimi nipate pressure kisa nini? Ni kama mimi ni Liverpool. Hapa mpaka Liverpool ina raha nasema mimi Liverpool. Kwa sababu Liverpool iwe mbovu ndio sema Liverpool. Kwa hiyo wakati Yanga ina raha sema hapa mimi Yanga. So Yanga ile mbovu ndio sema oh, mimi nilikuwa Yanga. Ah, watu watakuelewa. Oh, mimi nilikuwa Simba. Hapa hapa mwaga maji. Mimi ipo siku nitamwaga maji watu watajua mimi chama gani watanijua tu ipo siku.
Young Africans kwa mara ya kwanza wanaingia kwenye hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, rekodi ambayo walikuwa wakiisaka kwa muda mrefu sana chini ya Rais Engineer Hersi, technical bench lake la Nasreddine Nabi wamefanikiwa katika hili. Kwako ulikuwa ni mchezo namna gani kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United?
Unajua mara nyingi tunapenda sana kudharau quality zetu. Tunapoifunga timu tunasema umedrop. Lakini hata wao pia wakitufunga sisi tunakuwa tumedrop vile vile. Yaani iko hivyo. Kwa sababu ukitaka kujua hilo kwa maana gani? Tazama wakitufunga sisi wao huwa tunasemaje? Hatuna quality. Mbona tunavyowasifia eh? Kwa sisi tukifunga wao tuseme na sisi tumeongezeka quality. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo watu wengi walisema kwamba Rivers wameshuka, hawana timu, Yanga kukutana na mpinzani rahisi. Mimi nakataa. Naweza kusema kwamba Yanga ubora wake umemfanya mtoe Rivers United. Na umeona hata ina ya utoaji 2-2 aggregate. Mbili za nyumbani, na maana zile nafasi zilizotumika kule ugenini zimetosha kufanya Yanga kwenda kwenye nusu finali. Kwa hiyo tusifie vilabu vyetu. Kuna pahala wamepiga hatua tofauti na tulikuwa tunaonaga zamani. Haya mashindano hawa wabovu bovu washakuja Jecha hapa akamtoa Yanga. Jecha ya wapi huko Ethiopia sio ya wapi sijui. Washakujaga sijui hapa timu kutoka inaitwa sijui Township Rollers sijui shamtoa Yanga hapa. Timu za ajabu ajabu zilikuwa zinatutoa hapa hapa taifa hapa. Lakini sasa hivi ukiona mpaka timu zetu ikipangwa Simba na Diagosto ya Angola unasema kapangwa na Che. Simba kipangwa sijui na mtu kutoka Malawi unasema kapangwa na Che. Yanga kipangwa na Rivers Che. Bimaana ni moja ya kukua kwa mpira wenu. Kwa sababu hawa watu hawakuwa Che zamani. Walikuwa ni vilabu vigumu tunaviona. Lakini sasa hivi tunazungumzia kwamba unasikia raha Simba ipangwa na Wydad ili waweze kutolewa. Unasikia raha Yanga kutana na Pyramid. Jamaa hiyo level ishakuwa kubwa kwa upande wetu sisi. Lakini zamani ilikuwa kipo yoyote ule shughuli inaisha papa. Nakumbuka Simba ishakuvuliwa na timu inaitwa Al Hilal Shendi ya Sudan. Simba alimpiga kamba tatu hapo. Akaenda akavuliwa kule tatu zote na akafungwa kwa mikwaju ya penalty. Shandi ya Sudani. Jifahamu vizuri. Lakini sasa hivi Simba mpe huyo Shandi. Anapokuwa Al Merrikh Simba sometime Al Hilal tunasema Al Merrikh wameshuka, sio wameshuka. Ni moja kukua kwa mpira wetu. Lazima umuone fulani naye ka drop. Kwa hiyo kichobaki imebaki theluthi ambayo hii theluthi ni theluthi ambayo ni ya kubadilika akili viongozi wetu. Ni theluthi ambayo ya kufanya sasa wagundue washakuwa washindani wa kweli. Na ukiwa mshindani wa kweli, sababu moja ya mafanikio ya hali ni kufundisha. Kwanza natakiwa uwe mshindani ndio uweze kuchukua mataji. Yaani timu yote unaona duniani lazima kwanza, mfano unavyoona Chelsea leo unaona inafungwa fungwa, ili Chelsea arudi kwenye nafasi yake, kwanza aanze kuwa mpinzani. Yaani awe kufungwa, yaani kufungwa afungwe kwa tabu. Afu pili ndo unachukua mataji. Arsenal tumeona sasa hivi wamekuwa wapinzani msimu huu. Sio mabingwa, Wamekuwa wapinzani msimu huu. Sasa upinzani wao waendeleze ili msimu ujao ndio waweze kufanyika kupata nini? Mataji. Huwezi kuchukua taji bila kwa mpinzani. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia Tanzania kwenye mashindano ya CAF tushakuwa wapinzani. Yaani kwamba ukisikia Wydad inapangwa na Simba, anajua anakwenda kukutana na mpinzani. Yaani mpinzani. Sasa tutoke kwenye upinzani twende kwenye ushindani. Ushindani bimaana ukafanikiwe kupata na taji. Kwa sasa hatua tuliyofikia ni hatua kwenda kwenye ushindani sasa. Je, unaendaje kwenye ushindani? Sasa ni muda ambao viongozi wa kuacha propaganda, ni kuwekeza katika mpira. Mchezo wa kuwekeza katika mpira, tunaposema uwekezaji, mmoja wapo kwanza kuzuia wale player wako wakubwa wasiweze kuondoka. Huo ndio mmoja wa uwekezaji, kwa sababu hata wakati anakuja Jurgen Klopp Liverpool, mmoja mkataba wake mkubwa alimwambia bwana, project yangu ya miaka 4, ila aondoke mchezaji yote bila idhini yangu mimi. Kwa hiyo hauzi mtu hapa. Sio tena mimi naandaa kitu kinafika hapa, mnanichomolea tena watu naanza mpaka project yangu. Na tumeona project imefanikiwa, Sadio Mane anaondoka, Firmino anaondoka, sababu tayari project ishafanikiwa ile ya kwanza. Kwa hiyo inaanza project mpya. Kwa hiyo ili pia maana kusikia quality, kwanza utunze ile quality ambayo ulikuwa nayo. Na maana lazima utapata upinzani kutoka kwa wapinzani wenzio. Mojawapo kuangalia nyota yako fulani anatufaa, wamfuate. Na wanapokuja wao, mchezaji yeye haangalii ile signing fee yake, sababu ile inakuwa ni mali ya klabu. Mchezaji anaangalia maslahi ya mshahara wake. Wote mpa dola 10,000. Wanakuja Wydad dola 30,000. Sasa hapo kiume ufike kama ile 30 ama upande zaidi. Ndio huko tunapokwenda huko. Unaposikia ili kubaki na hii hali na huu ubora wetu, ni lazima kuhakikisha kwamba nyota wako wanabaki kwa kuongezea mishahara. Unaposikia upinzani unapokuja sasa hapo, sababu ushakuwa mpinzani tayari. Na timu nyingi kwa nini zinapotea hizi za kina Horoya huko, kwani wanakuja afu wanapotea? Kwa sababu ya hicho tu, kushindwa kumudu mishahara ya wachezaji. Zikiingia timu za Afrika Magharibi, Waarabu wakishaingia tu mishahara unayojua dola 50,000, dola 40,000 kwa mwezi, dola 60,000. Sasa na sisi tujiandae. Nimesema asubuhi, bado tupo katika mishahara ya Manji. Yaani tupo kwenye cycle ile ya Manji. Ndio hii mishahara unaiona hapa, labda kwa sofahamu watu wengi. Hii level ya mishahara hii ni ya Manji. Sheikh, hii dola 10,000, 15,000 ni ya Manji, asikongope mtu. Ndio maana Yanga alivyoondoka Manji uliona shughuli yake. Ilikuwa ni gap kubwa kwenye mishahara kwa wachezaji. Sasa atakiwa sasa hivi tajiri uje tuondoe hapa kwenye mishahara Manji, utupeleke katika mishahara yako wewe. Yoyote ule, awe Mo, awe GSM, awe sui nani wote. Tutoke hapa tuende huko. Na maana tukifika huko sasa ndio moja ya kukua zaidi mpira wetu. Kwa sababu unakuwa una uwezo wa kumsajili mchezaji wa aina yote na una uwezo wa kumbakisha mchezaji wa aina yote. Kwa sababu ni mishahara tu. Na hata unaposikia mtu mfano unamtaka, hata kumbuka mwaka jana kwa mchezaji mmoja raia wa Tunisia, alikuwa anacheza Esperance ya Tunisia, Mwarabu kabisa. Alipata wakala hapa Tanzania. Alikuwa anataka timu hapa, alikuwa tayari kuja Tanzania kucheza, winga huyo. Lakini mshahara wake alikuwa anataka kuanzia dola 40,000. Ule wakala wenyewe akasema, mshahara huu kwa bongo hii. Sasa isifike hatua hiyo. Kwa sababu kila unapopiga hatua, unavyoona kwa Simba robo finali, kwa Yanga nusu finali, na ndipo vilabu vingine vinavyozidi kutoa macho kwenye kikosi chako. Kwa sababu wanaamini na sisi tukimpata Mayele timu yetu itakuwa bora zaidi. Sasa na wewe ukiuza Mayele utampata nani kama Mayele? Kwa hiyo silaha kubwa ni kumzuia Mayele. Unamzuiaje? Ni mshahara tu Sheikh. Sio kumpa chakula kizuri, ni mshahara tu. Bana Mayele okay na shida. Tena wataka kama una akili, ndio wazungu wana akili moja. Saizi labda achukua dola 10,000. Hapa hapo unamwai Mayele, unaanza naye mazungumzo bana. Naomba mazungumzo mapya ya mshahara, ya kuboresha mshahara wako. Kwa maana gani bana? Okay, ukachukua dola 10,000, sitakufikisha dola 25,000. Kwa akili za kichezaji anaona improvement kubwa. Usisubiri mpaka apate ofa nyingine, sababu ukisubiri mpaka ofa nyingine, sababu wanaanza kuongea na wakala wake. Bwana, kuna klabu imekuja hapa, mshahara dola 40,000. Wewe tena unajua 25,000 nakuelewa. Kwa upande zaidi ya maana yangu. Kwa maana gani? Kwa sababu tuliona hapa kwa Simba Sports Club project yao walioanza nayo, walianza vizuri, lakini walishindwa kupiki nayo project yao kwa sababu walifanya mauzo kabla ya kufanikisha project. Wenzao wanafanya kwanza kufanikisha project, afu ndio unakuwa uko tayari kuuza. Kwa maana gani? Wale waliokuwa nao itakuwa tayari ushaka kwa muda mrefu kwenye klabu yako na ushakupa mafanikio.
Kwa hiyo ni muda wa kuleta wapya. Kwa hiyo wapya unaletaje? Sasa hawa kwanza ni uze upate faida mara mbili, faida ya mafanikio ya mataji na faida ya kuuza. Baada hapo unaleta vijana wapya tena kwa ajili ya kupatia mafanikio mapya na hela nyingine kwa baadaye.
Ricardo, Young Africans wao walikuwa wanahitaji makundi ya klabu bingwa barani Afrika wakati wanaanza project yao msimu huu. Mungu amewajalia, ama tunasema anasema Aswahili analile. Amenyimwa huku, wamepewa kampewa kule. Kule amevuka malengo. Leo hii yuko nusu finali. Unadhani kwa nini Yanga mwanzo walikuwa wanaitaka robo, wanaitaka makundi ya klabu bingwa, lakini kwa nini Yanga wameprove kuingia kwenye hatua nusu finali?
Kwa sababu si unajua Yanga ukiangalia toka anza kujitengeneza, huu ni msimu wa pili toka Yanga anza kujitengeneza. Kwa sababu umeanza kujitengeneza, nafikiri kumbuka msimu wa kwanza kabisa alikuwa ni makelele tu. Alikuwa target yao kubwa ni mashindano ya ndani. Akawa alifanikiwa kupata Mapinduzi Cup msimu wa kwanza. Alafu msimu wa pili, unajua hauwezi kutaka utawala wa nje ikiwa ndani kwenyewe hauko sawa. Yaani hauwezi kujiita wewe mwanaume ikiwa ndani familia yako haiko sawa. Lazima kwanza iweke. Ndio nasema hata katika sheria ya dini wewe kujisifu wewe tajiri ikiwa ndugu zako wanaishi maisha magumu. Kwanza waeke sawa ndugu zako, wawe hela kula ipate tabu, wana usafiri vizuri. Yaani wawe wanafanana na wewe ile life, afu ndio ukajinasibu nje kama mimi nina hela. Shamba mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa Yanga kufanya vizuri zaidi nje ikiwa ndani yenyewe mtihani. Wakaanza na ndani mwaka jana, wao wamechukua makombe yote matatu. Na ikafika pindi kwamba ukisikia Simba na Yanga zamani ilikuwa kwanza Yanga wanaanza kusoma dua we mpaka mechi inafika. Lakini imefika pindi Simba na Yanga uko mzani sawa kuna muda. Lakini sasa hivi imefika pindi kwamba ukisikia Simba na Yanga wenye hofu zaidi unawajua nani? Wenye hofu zaidi ushawajua. Ushafahamu mzuri hapo. Kwa hiyo ilikuwa tayari